Kwa wananchi mnaoenda kutumia maji haya, wengine wakisikia upatikanaji ni asilimia zaidi ya 100, wanasema sasa hata nikiacha bomba wazi mbona hayaishi, si yapo tu? Hapana, maji ni bidhaa adimu. Maji yanatakiwa yaheshimiwe, yatumike kwa umakini mkubwa. Na huwa nawaambia kila wakati, mtu mmoja ana uwezo wa kuoga maji lita 20 ile ndoo akamaliza, lakini mtu mmoja ana uwezo wa kuoga lita 10 ikamtosha, na mtu mwingine ana uwezo wa kuoga lita 5 ya maji ikamtosha. Lakini tu kwa sababu unaona maji mengi unataka uoge lita 20, kwa nini? Manake huko ni kutojali kuwa maji ni bidhaa adimu, inatakiwa kutunzwa. Tumia yale ambayo ni lazima utumie. Huna sababu ya kutumia usiyoyahitaji, yasiyo na lazima. Hapo tutaonyesha utashi mkubwa kwenye utunzaji na utumiaji wa maji kwa makini. Lakini tutunze vyanzo vya maji. Tulikuwa tunaonyeshwa chanzo mahali fulani, nafikiri siku nyingine tutatembelea tuone jinsi ambavyo mmepahifadhi. Maelekezo ya Mheshimiwa Makamu ya Rais mliyasikia akiwa Mbeya ya kutaka kutunza vyanzo vya maji, lakini Mheshimiwa Rais pia amesema jambo hilo mara nyingi. Kwa hiyo tutaenda kutembelea siku nyingine tuone jinsi ambavyo chanzo cha maji tumepanga kukitunza ili haya tunayoyasema tuendelee kuyashuhudia. Sababu tusipotunza chanzo, baada ya muda mfupi, manake hizi tunazosema zitakuwa ni ndoto na maji haya hayatafika miaka 30 tuliyoitarajia. Kwa hiyo tuendelee kutunza kwa kupanda miti rafiki, lakini kwa kuzungusha haya maeneo na kuhakikisha chanzo kile hakisumbuliwi. Lakini upande wa wananchi pia tuendelee kuhakikisha miundombinu ya maji haiingiliwi, haichezewi. Tawekwa mabomba hapa, kuna mtu anakata, mwingine anakata anaenda kunyweshea mifugo na ng'ombe wake anaenda kukata, ng'ombe waanze kunywa maji. Mwingine anaona koki imekatika, hana shida ya kubadilisha, anaacha maji yanamwagika. Mwingine anaona maji barabarani yamekatwa bomba yanamwagika, hatoi hata taarifa. Yaani kutoa taarifa tu utakuwa umeshaonyesha uzalendo wako mkubwa sana. Mtu akitimiza nafasi yake atafanya maji haya ninayozungumzia na hadithi tamu tunazozisema leo ziweze kuonyesha matokeo chanya. Kwa hiyo niwakumbushe, lakini jingine ni kulipa bili za maji. Maji haya hatuyatumii bure siku hizi kwa sababu iko miundombinu ya gharama hii inatakiwa iendelee kutunzwa. Maji haya yasafishwe na mambo mengine mbalimbali. Zamani mnakumbuka tulikuwa tunasema maji hayauzwi, ilikuwa msemo, sio? Na tukaona kabisa ni msemo halali kwa sababu maji ilikuwa ni bure. Lakini msemo ule sasa umepitwa na wakati. Hayauzwi kwa maana ya kupata faida, yanauzwa kwa maana ya kurudisha zile gharama za uendeshaji ziendelee, ili mradi uendelevu, usifike mwisho au tusikose maji. Kwa lazima unapotumia maji hakikisha unalipia gharama ambazo zimetakiwa kuzirejesha ili uendeshaji wa miradi hii uweze kuwa endelevu. Leo ni jambo la furaha sana kwa jambo hili linalolifanya, kwa sababu ulikuwa unapata maji mara moja mara mbili kwa wiki, sasa unaenda kupata mara 5 kwa wiki. Ni jambo la kufurahia. Lakini tunasema maji haya yatunzwe kwa sababu matumizi mengi, maji yana matumizi mengi. Wako watu wanasema sikuoga tu na kwenda labda huko mahali pengine ndio tumemaliza huduma za maji, na tukiosha vyombo tumemaliza, tukifua tumemaliza. Tumemsikia Mheshimiwa Rais jinsi ambavyo amekuwa akieleza juu ya uwekezaji. Uwekezaji ni jambo ambalo linahitaji pia matumizi ya maji. Wako watu wamekuja hapa Dodoma, tunawaambia hebu wekezeni, wanasema maji yanatosha. Viko viwanda hapa vimekuja, naambia wekeleni kiwanda, anasema maji yanatosha. Lakini katika kuhakikisha nchi yetu inapiga hatua kubwa kwenye uchumi, Mheshimiwa Rais anasema lazima tuimarishe uwekezaji kwa wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Bidhaa moja muhimu ambayo wawekezaji wote wanauliza wakifika ni maji.
Kwa hiyo mnapotumia maji tumieni vizuri, kwa sababu si tu zile shughuli za nyumbani, ni pamoja na mambo ya uwekezaji ambayo yanahitaji maji mengi. Na kwa fursa hii ya leo tuwaalike wawekezaji Chamwino kwa sababu maji yanapatikana. Tulikuwa tunaambiwa kwenye taarifa yanayotakiwa sasa chini 3,000 kama sina kumbuka, lakini lita milioni 3. Lita haya yanapatikana, lakini matumizi ni lita milioni 3 yanayoenda kupatikana.
Lita milioni 14.
Kwa hiyo tumesikia kuwa maji yaliyopo sasa ni mengi, yanayoenda kupatikana yatazidi matumizi yetu ya sasa. Maana yake tunaalika wawekezaji waje Chamwino kwa sababu upatikanaji wa maji upo, waje wawekeze. Wakipata eneo la viwanda tutawapa huduma ya maji. Hayo ndio matamanio ya kiongozi wetu Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya faida ya wawekezaji. Wataongeza ajira, wataongeza mapato ya nchi, watalipa kodi, lakini Watanzania wao watafanya nao biashara. Lakini lengo la serikali ni kuenda kwenye uchumi wa kati wa juu, lakini baadaye Tanzania iwe kati ya nchi zinazoendelea. Ukizungumzia hayo, huwezi kutenga upatikanaji wa huduma ya maji kwa namna yoyote ile. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, yamesemwa mengi juu ya maji. Katibu mkuu ameeleza sana, mimi nisiongee sana hayo ya maji, lakini niseme upatikanaji wa maji katika mkoa wa Dodoma unaendelea kuimarika, ukiacha leo ya Chamwino, bali upatikanaji sasa hivi wa mji ni 95%, Kongwa ni 85%, Dodoma jiji upatikanaji upo kwenye 91%, japo tunaambiwa ni ya mgao sana, lakini Chamwino sasa tumeenda kwenye 87%.
Mheshimiwa mgeni rasmi, niendelee kukupa uhakika kwamba Wizara ya Maji hatujalala, kwa sababu tunajua baada ya kupewa hadhi ya kuwa jiji, kwa hiyo tunatakiwa tufanye kazi usiku na mchana kuhakikisha maeneo mengi yanafikiwa na huduma ya maji. Hii ni pamoja na kuchimba visima maeneo ya pembezoni mwa jiji la Dodoma kama vile Zuzu na Fufu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuhakikisha tatizo la maji Dodoma linapungua, maanake kulimaliza kwa mara moja sio rahisi, na ndio maana tunawekewa malengo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunatakiwa inapofika 2025 vijijini tuwe na 85% na mijini tuwe na 95%. Kwa hiyo hayo malengo sisi yanatusaidia kufanya jitihada zote kuhakikisha tunayafikia. Kwa hiyo katika jitihada hizo tumeshaanza, maana lazima uangalie vyanzo vilivyopo na uone jinsi gani ya kuvitumia. Kwa hapa Dodoma mpaka pale Mtera ni kama kilomita 130. Kwa hiyo tuliangalia kwamba tuangalie uwezekano wa kutumia maji ya bwawa la Mtera. Kwa hiyo katika kuangalia uwezekano lazima ufanye vitafiti kidogo. Lazima utafute wataalamu waangalie kuanzia yale maji yenyewe, kuangalia utayasafirishaje, kilomita ngapi, mabomba kiasi gani utatumia. Kwa hiyo kazi ndo ambayo tunaendelea nayo. Tuna mtaalamu mshauri ameshatuletea taarifa ya kwanza, maana kulingana na mkataba wake tunafanya mapitio ili tuweze kuona kila alichokiona kama kitatusaidia kuendelea na hatua zinazofuata. Lakini pia bahati nzuri, Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ilishatuwezesha kwenye mradi wa bwawa la Farkwa. Ili bwawa ni maeneo ya Chemba, lakini ni vizuri pia kwa kutumia nafasi hii wananchi wakajua kwamba kwenye bwawa hili kazi ishafanyika kubwa. Kulikuwa na kulipa fidia bilioni 7 na kiasi kidogo tulishalipa kwa wananchi wa maeneo ya kule Chemba. Kwa hiyo kazi iliyobaki ni hiyo sasa, tupate wataalamu washauri tumeshawapata ambao watatufanyia usanifu. Usanifu tulifanya miaka ya nyuma, miaka 2015. Kwa hiyo lazima usanifu ule ufanyiwe mapitio. Tukishafanya mapitio ndio tutapata wakandarasi ambao watajenga hilo bwawa ambalo litatusaidia kukusanya maji mengi, lita milioni 128 kwa siku, kitu kama hicho. Takwimu hapa nadhani ipo.
Kiasi cha lita milioni 128 kwa siku ambayo ndo tutayakusanya na tuweze kusafirisha kuyaleta Dodoma, lakini baada ya kuwa tumeyatibu, kwa sababu maji yote ukishayakusanya sio sawa na yale ya kisima. Haya pale Mheshimiwa mgeni rasmi ulipozindua yenyewe ni ya kisima. Ndio maana hakuna mahali tumeweka miundombinu ya kuondoa tope, kwa sababu bahati nzuri maji chini ya ardhi huwa hayana tope. Kwa hiyo ukishayapata ukapima yakawa hayana madini tembo, hayana madhara yoyote kiafya, unaingiza kwenye miundombinu yanaanza kutumika. Lakini maji ambayo unayakusanya juu ya ardhi lazima uweke miundombinu ya kuyatibu ili uondoe ile tope, yawe mazuri meupe, uhakikishe hayana madhara kibinadamu, ndo yaanze kutumika. Kwa bwawa la Farkwa kazi itaanza muda sio mrefu kuhakikisha kwamba tunakusanya hayo maji na tunayaleta Dodoma, kilomita kama 117 hivi mpaka Dodoma kwa bomba lile. Lakini baada ya kuwa tumeyakusanya na tumeyatibu.
Mradi wa ujenzi wa tenki la Buigiri, Mheshimiwa mgeni rasmi, umetekelezwa kwa kutumia mfumo wa force account, ambapo mkandarasi wa kampuni ya Suma JKT ametekeleza mradi huu kwa kutoa zana za kazi na mafundi kwa maana labor and equipment, lakini pia DUWASA ili facilitate ununuzi wa vifaa vyote vinavyohitajika kwenye na kusimamia ujenzi. Kwa material yote iliyotumika hapa kujenga ni DUWASA alinunua, lakini aliyejenga kwa maana ya equipment na nguvu kazi ni Suma JKT. Kwa hiyo tulisaini mkataba tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2020 kwa gharama ya shilingi milioni 362 na Suma JKT ndiye ambaye alifanya kazi hii kwa usimamizi wetu na ununuzi wa kwetu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mkandarasi alikabidhiwa rasmi site tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2020 na alitarajiwa kukamilisha kazi baada ya miezi 6, yaani Februari mwaka 2021. Lakini kutokana na changamoto ya mvua lakini na ukosefu wa saruji katika kipindi fulani, mkandarasi aliongezewa muda wa mwezi mmoja na nusu mpaka tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 2021 ambapo alikamilisha mradi huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi zilizofanyika hapa ilikuwa moja ni kutengeneza njia ya barabara na kuweza kuvunja miamba iliyokuwa hapa na ilikamilika 100%. Tulifanya uchimbaji wa mwamba kwa ajili ya msingi na yenyewe ilikamilika kwa 100% vizuri kabisa. Kumwaga zege laini la msingi ilikamilika kwa 100%. Usukaji wa nondo ilifanyika kwa 100%, lakini umwagaji wa zege la msingi, kuta na paa zote zilikamilika vizuri kabisa kama unavyoona hii structure ilivyokaa. Lakini ufungaji wa viungo vya mabomba kwenye tenki na vyenyewe tulifunga vizuri kwenye upande mwingine kwa ajili ya kuingiza maji na kutoa maji. Ujenzi wa fensi, kibanda cha mlinzi na upendezeshaji wa mazingira. Kwa hiyo kibanda cha mlinzi kipo hapa tayari, fensi ipo, lakini tulipanda majani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakutokei uharibifu wa mazingira kwa maana ya erosion, na yote ilikamilika kwa 100%. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi umetekelezwa kwa fedha kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi bilioni 1.121 kwa kutumia force account kama nilivyozungumza hapo awali. Kiasi hiki ni pungufu kwa 55% ya makadirio ya awali ya bilioni 2.5 endapo mradi huu ungetekelezwa na mkandarasi. Kwa hiyo tuliweza kusave zaidi ya 55% ya fedha ambayo ilikuwa imekuwa tenda na wakandarasi kuweza kufanya kazi hii kwa kutumia mfumo wa force account.